Nchi hii na si Kahama tu, wafanyabiashara hawana amani hata ya kufanya biashara zao. Kila mmoja ukimwona analia, ni kwa sababu wametengeneza mifumo sasa ambayo inawanyonya wafanyabiashara wadogo na wakati na wajuu, nao wamefika pahala, kwa sababu kumekuwa na ukuaji wa maskini kwa wananchi, hali imekuwa mbaya nchi. Sasa ni lazima tufikie pahala kama nchi, wananchi watoe maamuzi kutokana na mambo ambayo kimsingi walikuwa wametuahidi na hawakutekeleza. Kwa hiyo tunaposema chama changu kimejiandaa, sisi tunazo sera. Kwanza tumesema sisi tunahitaji kitu cha kwanza uhuru, lakini kitu cha pili haki, kitu cha tatu ambacho tunaamini Chadema ni maendeleo ya watu, sio maendeleo ya vitu. Watu wakiendelea wenyewe, automatically nchi itapata kodi na watu wataishi kwa raha. Leo hii hakuna mtumishi, hakuna mfanyabiashara, hakuna mkulima ambaye katika nchi yetu anajivunia kuwa Tanzania. Maanake tunaishi kwa hofu, hakuna anayejua haki yake ya kesho itakuwaje. Kwa hiyo tunaposema CCM waende wapumzike, tunamaanisha kwamba ni wao wenyewe walitueleza watatufanyia nini na wamefeli kufanya jambo lolote. Mfano mzuri, mtakumbuka mwaka 2010 Chadema tulikuwa na madiwani. Kuna mambo tuliyafanya hapa watu wakaona. Tuliwabana watu wawekezaji, tukatengeneza miundombinu, tukatengeneza hata hii lami kidogo mnayoiona. Kulikuwa na tatizo kubwa sana hapa la masuala ya umeme. Lakini mgodini pale walikuwa na umeme wa kutosha. Tulipotema tunafanya maandamano ya kudai haki yetu, tulipata umeme ambao mpaka leo viwanda vidogo mashineni vinaendelea vizuri. Kwa hiyo hawa jamaa, kwa sababu wao hawaishi kwa maelekezo ya watu, wanaishi kwa maagizo ya viongozi. Niwaombe sana wanakahama na Watanzania kwa ujumla, hawa CCM tuwapumzishe mwaka huu 2020 ili muonje vionjo vipya ambavyo Chadema tumekuandalieni vitakavyoambatana na mambo matatu ya muhimu: uhuru wa watu, haki na maendeleo ya watu wenyewe. Sisi hatuamini katika maendeleo ya vitu, tunaamini katika maendeleo ya watu, kwa sababu watu wakiwa na maendeleo automatically nchi hii itakuwa na amani, itakuwa na haki ya kusemezana, na uhuru ndio utakaopelekea maendeleo ya watu wote katika taifa letu. Kwa hiyo mwaka huu 2020, chonde chonde kwa kila anayenisikiliza, hakikisha anachagua Chadema diwani, mbunge wa Chadema na rais mwenye maono na ambaye ameletwa na mpango wa Mungu, Tundu Lissu, mtu aliyepigwa risasi 16, kitu ambacho katika historia ya dunia hii haionyeshi kwamba kuna mtu yoyote aliyewahi kupigwa risasi 16 hata moja akaendelea kuwa hai. Kwa hiyo huu ni mpango wa Mungu, na kila ambaye ana imani kwa vyovyote vile aamini mpango wa Mungu unatufaa kama taifa kwa awamu hii.